Ujambo mwanamichezo, ni siku nyingine tunakutana ndani ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Najua unatamani kusikia kuhusiana na viwango vya ubora CAF kuhusiana na michuano yote ya kombe la shirikisho pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika kumalizika. Timu zote 16 katika michuano yote tayari zimejulikana yupi ni yupi, lakini makundi yatapangwa hivi karibuni. Lakini kabla ya kufika huko, najua unatamani kuhusiana na viwango vimekuwaje, msimamo unasimamaje. Ramadhani Mbwaduke yuko hapa kwa ajili ya kwenda kukata kiu kwa kile ambacho unatamani kukusikia. Lakini nikujuze kwamba mtazamaji wetu tuna sana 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 na chuo cha ualimu UKA, chuo ambacho kinapatikana jijini Dar es Salaam ndani ya wilaya ya Temeke. Ni chuo ambacho kinatoa elimu bora, elimu ya ualimu wa diploma kwa shule za awali na elimu ya diploma kwa ngazi ya shule za msingi. Wanapatikana jijini Dar es Salaam, wapigie nambari za simu unazoziona hapa. Nikumbushe kwamba kipindi cha usaili ni hivi sasa, wapigie simu uende ukapate elimu bora kama unatamani kuwa mwalimu bora wa shule za awali pamoja na shule za msingi. Lakini tunapewa tena nguvu kubwa sana na Mambo Sasa Stationaries Company Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya stationaries. Wanapatikana Magomeni Mapipa, mkabala na stendi ya mwendokasi nyuma wako pale. Hawa ni wauzaji na wasambazaji kama nilivyokujuza mtazamaji wetu, lakini bidhaa ambao nayo hivi sasa sokoni ni Canon 350i. Ni kifaa bora au ni mashine ambayo imekuja inaweza kutoa copy, kuprinti, kufanya lamination kwa wakati mmoja.
Endelea kuscan. Aina nini kuscan.
Pia ina uwezo wa kuskani. Ni mashine ambayo imekuja hivi sasa. Mashine moja inaweza kukumalizia utaratibu wako wote ambao unatamani ukifanya. Kama unatamani kuskani, unatamani kuprint, unatamani kutoa kopi, basi ujue Canon 350 inapatikana Mambo Sasa Stationaries. Nambari za simu ambazo unaziona ni nambari za simu ambazo unaweza kuwapigia simu. Wanaleta delivery ama wanafanya delivery kwa mikoa yote hapa jijini Dar es Salaam. Lakini nikuibie siri, ni shilingi 900,000 tu kwa bei ya rejareja. Ukifika pale kuna mazungumzo zaidi kuhusiana kama unahitaji kuchukua kwa bei za jumla. Mimi ni Binti Poi Imelda Po, naenda kuungana na Ramadhani Mbwaduke, atatupa ufafanuzi kuhusiana na viwango vya ubora CAF mara baada ya michezo yote katika hatua ya pili kumalizika na timu 16 katika michuano yote miwili imefahamika timu zipi ambazo zitaenda kushiriki kwa upande huu wa mwaka 2024 mwaka 2025. Mimi ni Binti Po, nikaungane na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Naam, naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wewe mzima?
Mimi ni mzima. Si ndio wanasemaga Jumatatu ndo Blue Monday?
Hakika. Yes. Yeah.
Ramadhani Mbwaduke, tumekutana hapa mara baada sasa ya timu zote barani Afrika kumalizika katika michezo ile hatua ya pili. Kwa hiyo tunafahamu ni timu zipi ambazo zimefuzu kwa mwaka huu 2024 2025 katika michuano hii ya CAF. Tunatamani kufahamu viwango vikoje kwa hivi sasa. Na maswala yamekuwa ni mengi mtandaoni, watu wana screenshot huku, anachukua kwa huyu, anachukua kwa Mbwaduke, anachukua kwa fulani, hata kwa Binti Pono anachukua, anaangalia nimechungulia CAF kuna nini? Hem, tuambie mzee wa data.
Swali zuri sana sana. Ni kweli ku clear air, kusafisha mazingira. Wale ambao wafahamu vizuri utaratibu, tutaendelea kuelimishana siku hadi siku, bila shaka tutasimama katika mstari mmoja na ni vizuri kabisa.
Ndio kazi yetu sisi.
Mbwaduke Stats Sport Next Level, sisi tunakwenda kwa data, tunakwenda kwa facts na sio maneno tupu. Sasa kabla ya kutolea ufafanuzi juu ya kile kilichotokea jana usiku, kwa sababu kufikia jana usiku tayari CAF kuna timu zote 16 ambazo zinashiriki hatua ya makundi kombe la shirikisho zishajulikana. Timu zote 16 zinazoshiriki hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika zimeshajulikana. Lakini kabla ya kutaja orodha ikoje, kwanza nieleze kwamba nitakutajia walau top 15, 15 bora za viwango vya ubora barani Afrika, kwa sababu ndani yake najua watajua Simba wako wapi, Yanga wako wapi.
Na ndio sikio lao lipo huko.
Hakika. Lakini pia kabla sijataja hiyo orodha, ni vizuri kuwafafanulia jambo moja, kwa sababu najua kabla hata hujaniuliza, acha nijiwahi. Kuna baadhi ya machimbo watu wakichungulia, wakiangalia, wanagundua katika viwango vya ubora 24 25, Simba ya 7 ina pointi 39, Yanga ya 13 ina pointi 31.
Ndio.
Lakini niwafahamishe, viwango vile vinatokana na performance na ufanisi wa klabu barani Afrika kwenye michuano ya klabu ya CAF kuanzia 2019 2020 mpaka 2023 24, ambavyo CAF katika upangaji wa ratiba zake za michuano yake ya Kombe la Shirikisho na Ligi ya Mabingwa barani Afrika huwa inatumia viwango vya ubora katika upangaji wa makundi. Nani anakuwa poti 1, poti 2, poti 3, poti 4, nani acheze na nani. Kwa sababu hiyo, wakati wanapopanga, wanapoangalia viwango vya ubora, wanaangalia kwa misimu mitano kuanzia msimu wa nyuma yake kwa misimu mitano. Sijui imeeleka vizuri. Alafu ndo vinaitwa viwango vya 24 25. Lakini namaanisha nini? Ni kwamba viwango vya sasa vipya kabisa vya 24 25 matumizi yake ni 25 26. Kwa hiyo wale wanaochungulia kwenye machimbo machimbo yale, najua na wewe mmoja wapo.
Nishachungulia.
Kwa sababu ushaniuliza na mimi nimelijibu kabla hujaniuliza. Ukichungulia wewe kwa viwango vya 24 25 unatakiwa uchungulie 25 26 kwa sababu vinawekwa kule, vitatumika kwa msimu wa 25 26. Ukitaka vya 25 26 wakati utakapofika utaangalia 26 27. Kwa lugha nyingine, viwango current, viwango vya sasa CAF hawavitumii katika upangaji wa ratiba zake kwa msimu husika, vinatumika kwenye msimu unaokuja. Labda utaniuliza kwa nini wanafanya hivyo? Wanafanya hivyo kwa sababu gani? Hivi vya msimu unaoendelea uliopo kama huu uwezi ukavitumia kwa sababu vinabadilika badilika. Nitavitaja hapa hivi timu 15 bora, lakini hata nikivitaja haviko fixed, vitabadilika kwa sababu kadri mechi zitakavyochezwa, ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho, hatua ya makundi, timu ikiwa ya kwanza pointi itakazopata sio sawa na timu itakamaliza mkiani, ya mkiani sio sawa na itakamaliza ya pili kutoka mkiani, maana ya tatu kwenye kundi, ya pili na ya kwanza ndo zinakuwa na pointi sawa. Lakini timu itakayofika robo finali na timu itakayomaliza itakayoishia safari yake nusu finali pointi zake sio sawa. Timu itakayofika finali, timu itakayotoa ubingwa, umeshaona. Kwa hiyo ndio maana viwango vinabadilika vya msimu husika mpaka msimu ufikie mwisho, ndio vinajulikana haswa nani ka collect, kakusanya pointi ngapi. Mwisho wa siku vinatumika kwa msimu unaofuata. CAF itakuwa inatumia timu yake wataalam katika upangaji wa ratiba, katika draw ya CAF wanakuwa na nguvu na mamlaka ya kujua timu gani ni ya ngapi, kwa sababu tayari msimu husika unakuwa umeisha. Kwa hiyo viwango vyovyote vinavyotoka vya sasa matumizi yake sio msimu huu. Kwa hiyo kwenye upangaji wa ratiba viwango vipi vinatumika ni vile vilivyoishia 23 24, ambavyo ukihesabu misimu mitano unaenda mpaka 2019 2020. Nimeona hili nilifafanue kwa sababu kuna watu ndio maana wanavurugwa, wanakuta viwango tofauti tofauti kwenye peji yako ya Binti Paul, watakuta vingine. Wakiingia kwenye akaunti yangu mimi ya Instagram ambayo ni Ramadhani_Mbwaduke, wanaweza kukuta vingine na kadhalika na kadhalika. Sababu ni hii, kuna kumix mambo, kuna kuchanganya kidogo. Vile vya sasa huwa haviko fixed kwa sababu vinabadilika mpaka michuano ya klabu ya CAF ifikie mwisho. Pointi hupatikana pindi timu inapoingia hatua ya makundi, halafu baadaye kujua imemaliza ya ngapi ipate pointi ngapi. Ili kujua kabisa ni pale ambapo msimu unakuwa umemalizika na viwango hivyo vinatumika the following seasons, kwa msimu unaofuata. Hapa nimeeleza kwa kirefu, lakini namaanisha kwamba kuondoa ule msigano, mvurugano. Mwingine bado anaamini Simba mpaka sasa akichungulia anaona ina point 39 nafasi ya 7. Hiyo ni kuanzia 2019 2020 mpaka 23 24, misimu mitano. Sasa tumeingia msimu huu, mahesabu yetu yanaanzia 24 25, tunarudi nyuma tutaishia 2020 2021 na sio 2019 2020. Lakini hivyo viwango tunavyovipata havitumiki kwenye ratiba za CAF msimu huu, bali msimu ujao. Hiyo ratiba naitaja kila mara itapangwa na CAF kwenye tangazo lao. Shirikisho la Soka barani Afrika CAF wameweka wazi mwezi wa 10, mwezi ujao tarehe 7 Jumatatu kuanzia saa 8 mchana au saa 8 alasiri kwa saa za Tanzania. Yes, ndipo tutaona upangaji wa draw ratiba kwa kombe la shirikisho. Ikifika saa 9 wataanza ligi ya mabingwa. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa nadhani nirudi sasa kwenye swali lako.
Turudi kwenye swali la msingi ambalo ni mara baada kwa msimu huu sasa timu kufahamika kwenye pande zote mbili, nikimaanisha shirikisho pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Viwango vikoje kwa hivi sasa? Maana ndio vinavyotembea hivi sasa. Kwa nini Simba ashuke? Kwa nini Yanga apande?
Kwa nini Simba ashuke? Kwa nini Yanga apande? Kwa nini na kadhalika?
Na wengineo.
Kwa mujibu wa
Kwa nini wakina Raja wako chini?
ni kwa sababu hili tumeshalifafanua mara nyingi, inategemea umeingia katika makundi michuano ya klabu ya CAF, ndio ukiingia unapata pointi. Lakini michuano ipi? Kombe la shirikisho kuna pointi zake, ligi ya mabingwa kuna pointi zake. Ufafanuzi huu tumeshautoa mara kadhaa, sitaki kualia muda watazamaji wako. Kama unaniruhusu nitarudia, lakini
Tuende kwenye swali la msingi, maana hilo ndio ambalo limetembea kwenye mitandao ya kijamii ukitamani kujua viwango vikoje kwa hivi sasa.
iko hivi mpaka sasa kwa Tanzania hapa bado Simba iko juu baada ya kuwafunga Al Ahli Tripoli kina Mabululu, timu ya kocha Shukri Al-Qatwa. Simba wameingia kibabe katika hatua ya makundi.
Jana alichoka.
So, wamechoka kutokana na mpira mzuri uliopigwa na Simba, wamewapelekesha mno. Anyway, hiyo mada nyingine. Lakini ni kwamba baada ya Simba kuingia hatua makundi kombe la shirikisho, tayari imetoa pointi ambazo ukiingia kombe la shirikisho, ukishaingia tu kwenye makundi kuna pointi 0.5. Kwa sababu tuko msimu 24 25, unazidisha mara 5 inakuwa pointi 2.5. Simba kabla ya mechi walikuwa na pointi 28. Ukijumlisha zile 2.5 wanakuwa na 30.5. Yanga tunajua kabla ya mechi yao dhidi ya CBE ya marudiano ambayo walishinda 6-0 pale kwenye uwanja wa New Amaan Complex, Yanga walikuwa na pointi 28. Baada ya kushinda na kuingia kwenye makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, kwenye ligi ya mabingwa unapata pointi 1. Kwa msimu huu 24 25 tunazidisha mara 5, kwa hiyo Yanga wana pointi 5. 5 unajumlisha na pointi 24 walizokuwa nazo kabla ya mechi ile ya kuingia makundi. Kwa hiyo wana pointi 29 Yanga. Kwa hiyo kwa Tanzania hapa jibu washalipata. Simba bado mbabe, ana pointi 30 na nusu, Yanga ana pointi 29, isipokuwa tofauti baina yao imebaki pointi 1.5 tu. Kwa sababu ikumbukwe Yanga wamefanya vizuri katika misimu hii ya hivi karibuni. Misimu ya nyuma Yanga ilikuwa inatembeza bakuli, ilikuwa haina jeuri ya kufika hatua ya makundi. Simba walianza habari ya kuingia makundi na kufika mpaka robo finali msimu wa 18 19, msimu wa 20 21, kuanzia 20 21, 21 22, 22 23, 24 25, Simba zote wanafika makundi. Lakini Yanga uwekezaji uliofanyika hivi karibuni chini ya muundo mpya wa uongozi, chini ya Rais Engineer Hersi Said, makamu wake Arafat Haji, baraza la udhamini lile, bodi ya udhamini inaitwa, sio? Bodi ya udhamini ikiwa na vigogo wakubwa katika nchi hii ambao ni wanayanga, akiwamo waziri wa fedha Mwigulu Nchemba, mpenzi sana wa michezo Lakini Captain George Mkuchika, Mama Fatuma Karume, Tarimba Abbas na wengineo. Unakuta Yanga leo hii inafanya vizuri zaidi katika misimu ya hivi karibuni, na sasa imefikia mahala waliachwa mbali mno na Simba kwenye michuano ya klabu ya CAF. Yanga walikuwa nyuma mno, kuna kipindi hawana hata pointi, hawapo katika orodha ya viwango vya ubora. Leo hii ndani ya misimu michache mfululizo 22 23, 22 23, 23 24 na sasa 24 25, Yanga leo hii wana pointi 29. Wako nafasi ya ngapi? Ndo naanza kukutajia hapa. Simba nafasi ya ngapi? Nakutajia. Namba 1 kwenye orodha, Al Ahly ya Misri. Al Ahly wanaongoza kwa sasa wakiwa na pointi 58. Wanaofuatia ni Mamelodi Sundowns. Amini, wanaofuatia ni Esperance de Tunis ya Tunisia. Esperance de Tunis wana pointi 47. Halafu watatu ni Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, wao wana pointi 42. Wanne ni Wydad Casablanca ya Morocco, wao wana pointi 39. Kuna Zamalek wana pointi 34. Halafu baada ya Zamalek kuna CR Belouizdad, wao wana pointi 31. Wanaofuatia ni TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. TP Mazembe wana pointi 30 na nusu. Halafu kuna Simba mnyama ya Tanzania na pointi 30 na nusu. Kwa hiyo Simba hapa unaiona ya ngapi?
Ya 7.
Hapana, ya 8.
8.
Sawa. Ya 8 kwa sababu gani? Wao na TP Mazembe wote wana pointi 30 na nusu. Utaratibu wa CAF ilivyo, kama pointi zenu zinalingana katika viwango vya ubora, inayokuwa juu ni ile ambayo hivi karibuni imepata pointi nyingi zaidi kuliko mwingine. Kutoka Simba wanaofuatia ni RS Berkane ya Morocco, wao wana pointi 29 na nusu. Yes, RS Berkane. Kutoka RS Berkane inayofuatia ni USM Alger ya Algeria, nao wana pointi 29.5 kama RS Berkane. Kutoka hao sasa ndio unakuta Yanga wananchi, wao wako katika nafasi ya 11 katika utaratibu huu. Kama mtazamaji wako amesikiliza vizuri, Yanga ya 11 ina pointi 29. Baada ya Yanga inayofuatia ni Petro Atletico ya Angola, wao wana pointi 27. 13 ni ASEC Mimosas ambayo yenyewe ina pointi 25.5. Raja ni ya 14 ina pointi 25. Halafu ya 15 ni Pyramids ya Misri ina pointi 22. Huu ndio utaratibu. Hapa nimekutajia 15 bora, sijaenda zaidi hapo kwa sababu nimejaribu kuangalia ambako unawapata wananchi, unawapata na nani? Na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa lugha nyingine, Simba hivi sasa kwa viwango hivi vya ubora baada ya kila timu zilizofuzu hatua ya makundi kufahamika, 16 ligi ya mabingwa, 16 kombe la shirikisho, Simba mnyama ni ya ngapi? Ni ya 8. Sawa eh? Yanga ni ya 11. Simba wamedrop nafasi moja kwa sababu walikuwa wa 7 wakiwa na pointi 39, sasa hivi ni ya 8 ikiwa na pointi 30 na nusu. Yanga imepanda nafasi moja kutoka, amini imepanda nafasi mbili kutoka ya 13 walipokuwa na pointi 31.
Kwa msimu 23-24 hivi sasa ni wa 11, wana pointi 29. Lakini msisitizo, viwango hivi matumizi yake ni kwa msimu wa 25-26, sio msimu huu. Msimu huu viwango vinavyotumika ni vile ambavyo wengi wamevikariri kichwani. Simba ya 7 na pointi 39, Yanga ya 13 na pointi 31, Al Ahly namba 1 na pointi 87. Lakini kwa viwango hivi vipya Al Ahly imedrop point.
Sababu ni ipi sasa ya Ramadhani Mbwaduke kwa sekunde chache? Sababu ni ipi? Kuna baadhi ya timu zimeongeza, kuna wengine wamepunguza.
Unaweza ukaona hapo pointi zimeongeza, zimepunguza, lakini nafasi Al Ahly imepungua kutoka 87 imekuwa 58, lakini bado ya kwanza. Sio, umeshaona? Ni kwa sababu mbili kubwa. Moja, tunaposema tunaenda kwenye msimu mwingine, CAF anahesabu misimu mitano kwa ajili ya kuangalia viwango vya ubora. Katika misimu mitano klabu inaangaliwa imefika hatua ya makundi ya michuano ya klabu ya CAF, na ilipofika ilishia hatua gani? Hiyo ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho. Wanahesabu misimu mitano. Kwa hiyo kila mara mnapoingia msimu mwingine, kuna msimu ambao ulikuwa unahesabiwa una drop, sinabaki mitano. Kwa hiyo mkiingia msimu mwingine kuna mmoja unaondoka nyuma, kwa sababu akiuweka wa nyuma sinakuwa sita sasa.
Ndio maana hata Raja Casablanca tunamuona kwenye ile nafasi aliyopo hivi sasa.
Ndio tunamuona amedrop kwa sababu kuna pointi alizikusanya nyingi sana katika msimu 2019 2020, kwa sababu misimu mitano kufikia msimu wa 2023 24 kwa matumizi ya 24 25, hapa maelezo nishatoa, ni kwamba ndani yake kuna msimu 2019 2020. Kuna timu zilipata pointi nyingi 2019 2020 kwa sababu ziliingia makundi, nyingine zilifika robo, nyingine nusu, nyingine fainali, nyingine ubingwa, sio? Lakini tunapoanza kuhesabu sasa 20 21 mpaka msimu huu 24 25, ule 2019 2020 una drop. Ukidrop kuna timu pointi zake zimepotea mazima, kwa sababu zinaanza kuhesabu 2020 21 mpaka msimu huu. Sasa ukihesabu hii kwa mfano Raja msimu tuliopita 23 24 hawajashiriki michuano yote ya klabu ya CAF, hawakushiriki ligi ya mabingwa, hawakushiriki kombe la shirikisho, kwa sababu katika zile slots, zile nafasi zile kutoka katika ligi kuu yao ya Morocco, wao hawakuwamo, walichemsha, hawakushiriki michuano yote ya klabu ya CAF.
Safari hii kwa Wydad.
Kama safari hii kwa Wydad. Nadhani umeelewa vizuri. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, vizidishio vinabadilika. Kwa mfano, tunapozungumzia msimu huu, pointi zozote ambazo timu imepata tunazidisha mara 5. Tukiingia mwakani 25 26, zile pointi za msimu huu hazitazidishwa mara 5, zitazidishwa mara 4. Tukienda msimu 27 28, pointi za msimu hazitazidishwa mara 4, zitazidishwa mara 3. Tukienda msimu mwingine zitazidishwa mara 2. Tukienda msimu mwingine mara 1. Ukipinduka msimu mwingine inakuwa haipo kabisa, imefitika. Kwa hiyo vizidishio vyenyewe vinatokana na kwamba kwenye msimu uliopo, tunasema incumbent season, msimu uliopo tunazidisha mara 5. Kwa mfano 24 25, klabu pointi ilizopata katika ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho tunazidisha mara 5. Ndio maana Yanga tunasema walikuwa na pointi 24, tumeongeza pointi 5 kwa sababu wamefuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa, wamepata pointi 1. Moja kwa msimu tunazidisha mara 5. 5 jumlisha 24 ikawa 29. Simba walikuwa na pointi 28 wakati wanaingia msimu huu, lakini wameingia makundi kombe la shirikisho wamepata pointi 0.5. Tumezidisha mara 5 imekuwa 2.5, ndio maana 30.5. Lakini kwa pointi walizozipata msimu uliopita tutazidisha mara 4 zote walizopata msimu uliopita. Simba walifika robo finali, walipata pointi 3, walitolewa na Al Ahly ya Misri kwa jumla mabao 3-0. Kwa Mkapa walifungwa 1-0, kule Misri walifungwa 2-0. Kufika robo finali utaratibu unapata pointi 3. Lakini 3 walizipata msimu gani? Ni msimu uliopita ambao ni msimu wa nyuma kutoka huu, tunazidisha mara 4. Msimu wa nyuma yake tena Simba walifika robo finali, walitolewa na Wydad ligi ya mabingwa, walipata pointi 3. Kwa sababu ni msimu wa 3 kutoka huu, tunazidisha mara 3. Wa nyuma yake pointi zozote timu imepata tunazidisha mara 2. Wa nyuma yake ambao ni 21 tunazidisha mara 1. Hapa nimeeleza kwa kirefu sana, sidhani kama watu wako bado hawajaelewa, wala hahitaji D2 kuelewa.
Na umeeleweka. Shukrani sana. Nyepesi sana.
Shukran jazilan.
Shukrani. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats, huyo ni Ramadhani Mbwaduke, alikuwa anazungumza kwa urefu na ametoa ufafanuzi kuhusiana na viwango vya ubora vya michuano ya CAF kwa pande zote mbili, nikimaanisha ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho. Tipo Imelda Pona, hapa ni Mbwaduke Stats Sport Next Level. Endelea kufurahia kile ambacho tunazidi kukuletea, lakini tunapewa nguvu kubwa sana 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 na Mambo Sasa Stationaries Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya stationaries, wanapatikana Magomeni Mapipa, mkabala na kituo cha mwendokasi nyuma C Boys. Wako pale wanapatikana, uwapigie nambari za simu ambazo unaziona. Kama Unahitaji kupata vifaa vya stationaries, basi Mambo Sasa Stationaries ndo jibu lako. Lakini kwa hivi sasa wana bidhaa mpya sokoni, bidhaa ambayo inaitwa Canon 350i ambayo ni mashine ambayo ina uwezo wa kuprinti, kutoa photocopy, kuskani kwa wakati mmoja. Kama unahitaji fika pale Magomeni Mapipa uweze kujipatia mashine yako kwa shilingi 900,000 tu kwa bei ya rejareja, lakini kwa bei ya jumla mazungumzo yahusike. Lakini na tunapewa tena nguvu kubwa sana na chuo cha ualimu UKA. Hichi ni chuo ambacho kinatoa elimu ya ualimu wa diploma wa shule za awali na ualimu wa diploma wa shule za msingi. Wanapatikana Temeke jijini Dar es Salaam mkabala na uwanja wa Uhuru. Fika pale, pata fomu yako akapate kupata elimu bora kutoka chuo cha ualimu UKA. Piga nambari za simu kwa hivi sasa tunafahamu kwamba vyuo bado viko wazi, elimu bado zinazidi kutolewa na chuo cha ualimu UKA bado nao nafasi zao zipo wazi. Fika pale ukapata elimu bora, sio tu bora elimu, basi ni elimu yenye ubora. Mimi ni Binti Poi Imelda.